Yetu hapa
Basi hili ni eneo la huyu ndugu hapa
Ayubu Anderson Mwandonje
Ayubu Anderson Mwandonje, akiwa yuko maeneo ya
anajishughulisha na parachichi aina ya hasi.
akiwa anajishughulisha na parachichi aina ya hasi, na huku umesema wapi?
Njelenje, inapatikana eneo la Njelenje,
Inapatikana eneo la Njelenje, wilaya ya Mbeya vijijini.
wilaya ya Mbeya vijijini. Naam, naam.
Ni maeneo fulani ambayo ni makame, lakini huyu ndugu anafanya kila jitihada kumwagilizia maji ili parachichi lionekane kibichi, lakini ukweli ni kwamba ukiangalia mazingira pembeni yake ni kukame kabisa yani.
Naam, miundombinu ya maji.
Lakini ukija maeneo haya ni shamba tu fulani ambalo lina eka kama 8, ni zaidi ya 8, lakini tukadirie tu 8, lakini ni zaidi kwa sababu ili lote linalozunguka humu ni shamba la parachichi.
Naam, naam.
Japokuwa parachichi bado hazijawa nyingi, bado parachichi bado, ila majani yamekubali kiasi kwamba parachichi tukitaka kuja kulihitaji zaidi hapa tutalihitaji kuanzia mwakani. Yaani parachichi ambalo maeneo mengine huwezi kukuta kijani kibichi kama hivi, lakini hili ni eneo ambalo linamwagiliziwa maji kwa kasi. Yaani hapa lilipo lingekuwa kijani zaidi, lakini huyu ndugu ndani ya wiki 2 hajaja huku shambani. Kwa hivi leo ndo nimekuja naye akiwa ametoka kijijini kwa kusalimia, na hili ndio eneo lake ambalo amelima parachichi. Kwa hiyo tunategemea kuanzia mwakani tutakuwa na parachichi nyingi sana.
Ya tani 5 kwenda mbele.
Kuanzia tani 5 ni uhakika kwa sababu ya eneo lenyewe namna anavyoliboresha na anavyolihudumia. Lakini kwa sasa tutapata tu chache tu kabisa, lakini tunategemea mwakani zaidi. Wadau wetu tunaamini hivyo, kwa parachichi zitapatikana kuanzia mwakani. Wadau mnatupata.